Mgodi wa madini ya dhahabu wa Sekenke 1 uliopo kijiji cha Nkonkilangi wilayani Iramba huenda ukafungwa na serikali endapo wachimbaji wataendelea kuvunja taratibu za uchimbaji katika machimbo hayo yaliyopo tangu enzi za ukoloni mkoani Singida. Naibu Waziri wa Madini na Stanislaus Nyongo amesema maelezo hayo alipokwenda kushuhudia uokoaji wa vijana wawili ambao ni Martin Wambura na Yasin Ngumi kutoka mkoani Mara waliofunikwa ndani ya shimo la namba 49C la machimbo hayo kwa takriban siku 10. Ben Mwang'onda ana taarifa zaidi.
Ni katika eneo hili la mgodi ambapo naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo anafika kuangalia zoezi la kuokoa vijana hao wawili waliofukiwa ndani ya shimo namba 49C la machimbo hayo. Aidha, katika kutoa angalizo juu ya uchimbaji wa madini hayo kwenye eneo hilo, naibu waziri amewaomba wataalam kushauri namna gani ya kuendelea kuchimba madini hayo mgodini hapo.
Hapa kuna shimo la mkoloni, tulishazungumza toka siku za nyuma. Kuna nguzo zake ambazo ziliachwa kitaalamu. Tutawaomba wataalamu waendelee kutushauri ni namna gani ya kuendelea kuchimba katika hali ya usalama. Lakini tukiona kwamba usalama unatishia maisha ya watu, basi sisi kama serikali hatutasita kuyafunga machimbo haya ili tujiweke sawasawa mpaka pale hali itakapokuwa nzuri tuendelee kuchimba.
Rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini nchini John Bina amesema kazi ya kuokoa waliofukiwa imekuwa ngumu kutokana na uhaba wa vifaa.
Kuleta haya excavator ndio zilisababisha ididimie zaidi kwa sababu ile eneo limeoza. Kwa hiyo kwa ujumla tukawa tumeshauriana kwamba kitu ambacho ni muhimu sasa hivi ni kutumia tu hii loko katika ufungaji tu huu wa kawaida, lakini ukileta kifaa kingine hapo inaonekana kwamba itakuwa ni ngumu kwa sababu eneo hili ni kuna maholi ya mkoloni. Kwa hiyo mitambo mizito ikija hapa inazidi kudidimia.
Naye mjumbe wa kamandi ya ulinzi na usalama wilaya ya Iramba ametoa ombi kwa wizara kuwawezesha wachimbaji wadogo vifaa vya kisasa.
Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ili tuweze kuondoa maafa haya ambayo kwa sasa hivi yanaonekana ni yanatokea mara kwa mara. Hawa katika hii sekta watu hawa wanahitaji vyombo vya kufanyia kazi, vitendea kazi, wana vitendea kazi duni sana hawa watu. Nilitegemea walizungumze hilo, lakini imebidi niseme kwa niaba yao.
Mgodi huo ulijengwa na utawala wa Kijerumani mwaka 1907 na kuanza uzalishaji mwaka 1909. Baada ya uhuru, serikali iliuchukua, kisha ushirika wa Sekenke 1 ulimilikishwa mwaka 1991.